Pamoja na wenyeji wetu Mahonda. Matokeo yako kama ifuatavyo. Skuli ya Kidoti Msingi ilipata alama 247 sawa na asilimia 82.33. Fujoni Msingi ilipata alama 232 sawa na asilimia 77.32. Jongowe Msingi ilipata alama 236 sawa na asilimia 78.66. Chutama Msingi ilipata alama 215 sawa na asilimia 71.66. Mahonda ambao ni wenyeji wetu walipata alama 210 sawa na asilimia 70.00. Kwa saa 5 hii ya leo hatuna budi kusema skuli ya Kidoti Msingi ni mshindi wetu wa kwanza, skuli ya Jongowe Msingi ni mshindi wetu wa pili, skuli ya tatu ni Fujoni Msingi, skuli iliyojichukulia namba 4 ni Chutama Msingi na skuli ya namba 5 ni wenyeji wetu wa Mahonda. Hongereni sana, asanteni sana.
Jina langu Musa Abdurabi Fadhil, ni mkuu wa divisheni ya michezo katika idara ya michezo na utamaduni ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tumeamua kwa mashirikiano na wenzetu wa BASAF kwa ufupi juu ya swala zima la maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Wenzetu kwa kushirikiana nao tumehisi kwamba iko haja ya kufanya shughuli hizi, kwanza kuungana mkono na wananchi wengine, lakini kuwapa fursa wanafunzi wetu waweze kuonyesha vipaji vyao katika fani hii ya sanaa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeamua tushiriki katika swala hili la sanaa za maonesho, ambapo tulikuwa tuna mashairi, tenzi pamoja na ngonjera kwa ajili ya skuli za msingi pamoja na skuli zetu za sekondari. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kwanza tuchukue fursa hii kuwapongeza walimu pamoja na wanafunzi wetu ambao kwa kiasi kikubwa wameonyesha vipaji ambavyo wanavyo na hivi vinataka kuendelezwa. Mwendelezaji, kwa sababu Wizara ya Elimu wao kazi yao kulea tu, kuviibua vilipo vikesha kuonekana, maana yake wenzetu wameona kwamba kumbe wao wana jukumu kubwa la kuviendeleza na kuviibua vile vipaji ambavyo Wizara ya Elimu imeviibua. Kwa hiyo tuwaombe basi isiwe mwisho wa kumaliza mashindano haya ikawa vile vipaji tumeviacha tu vinaelea hewani, lakini tuwe tunaviendeleza na tuvilee kwa umoja wetu. Watakapotoka madarasani watoto hawa wawe wanajulikana wapi walipo. Hapo tutakuwa tunafanya kazi kwa mashirikiano, kwa nia kwamba sisi ni taifa moja, tunajenga jambo moja. Tumetumia nembo yetu hii ya sherehe za miaka 59 Mapinduzi, lakini katika kutekeleza yale majukumu yetu kama Wazanzibari, kama wazalendo hasa wa nchi hii, kuona kwamba lugha yetu nayo inapata fursa, inajulikana na vijana wetu wanaitumia vizuri katika kuonyesha vipaji vyao.
Naitwa Musa Khatibu Machano kutoka skuli ya Kidoti Msingi, ni mwalimu wa michezo wa Kidoti Msingi. Kwanza katika mashindano haya nashukuru nimepata ushindi wa nafasi ya kwanza kwa leo hii. Mashindano ni mazuri, lakini bado tulikuwa ni wachache, kwa hiyo tunahitajika tuongezeke. Kwa uoni wangu tuongezeke mwakani mwingine ili tuwe wengi zaidi, ili ushindani uwe mkubwa zaidi.
Naitwa Fatma Abdallah Mzee, ni afisa habari Baraza la Sanaa. Kilichofanyika hapa kwa leo ni kuinua vipaji kwa wanafunzi, na tumejiunga kama ilizoeleka sana katika sherehe za Mapinduzi kuonekana mashindano ya mipira hivi hivi, lakini safari hii tumekuja kidogo tumejiongeza katika kuinua vipaji vya wanafunzi. Pia tunategemea zoezi hili litakuwa endelevu kwa nia na madhumuni ya kutaka kuwainua vijana wetu katika masuala mbalimbali. Tunaanza kuwainua chini, tukiwa kama baraza katika kuinua vipaji, tunaanza kuwainua watu chini kabisa, na malengo zaidi ni kuinua katika vipaji mbalimbali. Tumeanza na maskuli, lakini lengo na madhumuni kuinua hata watoto wa mitaani, kuchukua katika vipaji mbalimbali, ili tu kudhamirisha nia yetu ya kutaka kuwaleta vijana, kuwapata chini kabisa, kuwapata chini katika Yaani tuwapate chipukizi kutoka wadogo ili tuwe wa kwetu katika michezo, katika sanaa, muziki, tusiwakute wakubwa wakubwa. Hilo ndo lengo la vipaji, la kuinua vipaji.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.